Mambo vipi mwana ZamaradiTV, karibu sana sana kwenye kikao changu cha dharura. Leo unajua niko na nani? Leo niko na kijana mmoja machachari sana, ni mwanamuziki, anafanya vizuri kweli, ana path yake ya peke yake, ana identity yake ya peke yake, lakini kikubwa zaidi mi namtambua kama mfalme wa nyimbo za Bongo Flava huko kanda ya Ziwa, maana huko ana shazi kubwa sana na mara nyingi si rahisi kumpata, lakini sisi leo tumekuwa naye. Karibu sana, nikukaribishe tu, stick there.
Kuna wakati maisha hukupa nafasi ya kukua jamani, kama ambavyo benki ya CRDB ilivyompa nafasi shoga yangu Mary ya kuwekeza kidogo kidogo na kuchukua mkopo maalum kwa wanawake wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Hivi sasa anamiliki kiwanda cha ushonaji chenye mashine bora na za kisasa.
Dada, hii itafaa eh?
Hii nzuri sana. Huyu naye ni Lydia. Aliposikia kuhusu mkopo wa wanawake wajasiriamali, alichangamkia fursa hiyo na kwambia na kuboresha kampuni yake ya kuuza fenicha za kisasa kutoka China. Hiyo hiyo CRDB ikamgusa rafiki yangu Zai. Yeye ni malkia asiyechoka kupigana. Akachukua mkopo maalum wa biashara ya kilimo na ufugaji. Hivi sasa anauza mpaka nje ya nchi.
Benki ya CRDB imekuletea CRDB Malkia yenye akiba na mikopo kuanzia 200,000 hadi bilioni 3 kwa riba nafuu kuanzia asilimia 14. Safari hii imetiki kwa wanawake. Tembelea tawi lolote la CRDB, omba kuongea na rafiki kwa ajili ya mahitaji yako ya kifedha.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii unaendelea kuboresha huduma zake, ambapo sasa umeanzisha huduma mpya ya ZSSF Mobile Application. Simu za Android na iOS ndio zenye uwezo wa kupata huduma hiyo. Kwa simu za Android bonyeza Play Store na za iOS bonyeza App Store. Tafuta ZSSF Mobile kisha bonyeza Install kujiunga. Alama ya ZSSF Mobile Application itakaa kwenye simu yako, bonyeza kufungua. Chagua mwanachama kama wewe ni mwanachama, mwajiri kama ni mwajiri. Kujisajili bonyeza jiunge, ingiza namba yako ya wanachama na chagua aina ya uthibitisho, aidha SMS au barua pepe. Tumia namba uthibitisho iliyotumwa kujaza fomu na kisha sajili account. Kuingia, weka jina username na ingiza password yako. Utaona vipengele muhimu kama vile michango, mafao, kikokotoa na mengineyo. ZSSF Mobile Application kwa urahisi wa kupokea taarifa zako za wanachama kiganjani. ZSSF, ufunguo wa maisha yako ya baadaye.
Karibu mzee.
Asante brother.
Ehe.
Asante, nashukuru. Licha tu ya kushukuru, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu kama mara ya kwanza nilivyokuja nafikiri nilikwambia hii kwangu ni bahati ya kipekee na ni kitu ambacho kwa kweli leo nina furaha ya tofauti kabisa.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza kuwa ZamaradiTV ni kitu kikubwa kwangu, haijawahi kuwa.
Okay.
Yeah.
Si tunashukuru sana kwa kutubariki kwa ujio wako.
Nashukuru pia, nashukuru sana.
Mambo yanasemaje?
Bana, Mungu anasaidia. Mungu anasaidia, kama hivi tunaonana, tunakuwa wazima, riziki tunapata kidogo kidogo, inatosha.
Ndio. Kwa nini kidogo kidogo?
Kwa kidogo kwa sababu unajua riziki haijawahi kufika hatua mtu ukasema sasa imetosha. Ndio maana leo hata matajiri bado wanatafuta. Kwa hiyo tunasema kwa wastani au kidogo kidogo kwa sababu bado tuko kwenye utafutaji.
Nakuelewa, nakuelewa.
Yeah.
Nyumbani ni wapi? Makazi yako rasmi ni hapa Dar es Salaam au ni kule kanda ya Ziwa?
Okay, leo nataka niwafafanulie watu kitu wajue.
Tuambie.
Kote ni kwangu, lakini napenda sana kanda ya Ziwa.
Aha.
Dar es Salaam mimi niko Tabata.
Ah.
Lakini kwa asilimia kubwa niko Mwanza. Yeah. Kwa hiyo kote ni nyumbani.
Kote ni nyumbani.
Kote ni nyumbani.
Okay.
Aha.
Kwa familia unaigawaje hapo? Kwa wewe sawa, tumekuelewa. Vipi kuhusu familia yako? Are you married? Are you single? Are you seeing someone? Na huyo mtu unakutana naye vipi? Yeye anabaki kule Mwanza au huko Dar pia kuna mwingine?
Hapana, sijawahi kuwa na tabia hiyo ya kuwa na huku na huku. Ninaye mwanamke wangu mmoja na bahati nzuri kila ninapokuwa anakuwa yupo.
Okay.
Yeah. Yani mimi na Yani siwezi, kwa nini muache bana wakati wa kwangu?
She's mobile. Kwa ni mmoja tu.
Ni mmoja tu brother.
Kweli? Hongera sana.
Asante, asante sana.
Hongera sana. Okay.
Asante sana.
Tuzungumzie kazi ambazo unazifanya. Una kazi nyingi sana na una uimbaji wa aina yako.
Ni kweli.
Sio kila mtu unaweza kumsikia akiwa na tone ya Best Nasso ndani yake katika uimbaji, katika uandishi.
Yeah. Yeah.
That's you.
Kwanza kabisa naweza nikasema kwangu ni fahari, lakini pia ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa na kitu tofauti, kwa sababu kinanifanya niendelee kuwepo. Hata mtu akinisikia tu anajua huyu Nasso.
Ni Nasso.
Nafikiri ndio kitu ambacho tunahitaji tukipate kwa wingi kwenye industry, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wanatazama fulani akiwa na moto basi wote waimbe kama fulani. Wanashindwa kujua kwamba nafasi za ustar hazitafutwi hivyo, kwa sababu ukifanana na fulani, hata kama utakuwa star, hauwezi kuwa star wa kumzidi yeye, utabaki kuwa tu upo kwa sababu unafanana naye.
Okay.
Lakini wenzetu unakuta wanaendelea kwa sababu kila anayekuja anakuja na muziki wake. Hata Nigeria ukiangalia, sio tu kwenye nchi ambazo ni tofauti na Afrika. Afrika yenyewe ndio maana unakuta Uganda kuna muziki wake, Tanzania upo wake, Kenya, lakini na South na sehemu nyingine. Kwa sababu vitu tofauti ndio vinaweza kumpeleka mtu mbali zaidi.
Nakuelewa. So far utofauti wako umekulipa vya kutosha?
Yeah, unanilipa vya kutosha kwa sababu naishi maisha ninayoyataka, ingawa bado sijafika kule ninakotaka zaidi. Yeah, kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri na unanitosha sana kwa sababu pia unanilinda, naendelea kuwa nipo. Na nikifanya jambo ni rahisi kwenda kwa sababu niko tofauti.
Okay. That's so nice.
Yeah.
That's so nice. Best Nasso, katika hizi nyimbo ambazo unaandika, mostly ni vitu ambavyo vinahusu wanawake.
Yeah.
You are more of women. Sijajua kwa nini. Leo nataka utuambie ni story ambazo huwa umezipitia, umeona watu wa karibu wakizipitia, na kwa nini mwanamke kwenye most of your songs?
Okay. Cha kwanza hata Mungu kwenye vitabu anasema wazazi wako ni Mungu wa pili.
Ni kweli.
Lakini hapo hapo ametupa wote nafasi, wa baba na wanawake pia. Ingawa mwanamke ana sehemu ndogo katika mwili wa baba, lakini ana nafasi kubwa katika maisha ya mtoto. Kwa hiyo mimi nawazungumzia wanawake kwa sababu wanapitia mengi na tunayaona, lakini hata mimi mwenyewe, mi babangu alikuwa mlevi sana.
Oh.
Kwa hiyo amemsumbua mamangu vya kutosha. Yani tumepata shida kwa sababu ya baba.
Okay. Kweli.
Kwa hiyo naishi sana na wanawake. Wanawake wabaya nawajua kwa sababu pia katika baba alinitafutia wakina mama ambao pia walinilea. Katika kunilea nikajua wabaya na wazuri katika hao hao wakina mama.
Na wazuri.
Kwa hiyo ndio maana maisha yote nikitaka kumzungumzia mwanamke mbaya nasema kwa sababu ubaya wake naujua kwa kiasi fulani. Lakini nikitaka kusema mzuri pia nasema kwa sababu nimeshaishi hayo maisha na nimekuwa na mama. Mimi niliachwa nikiwa na umri wa miaka 3.
Na mama.
Nikaja kumfahamu mamangu na umri wa miaka 22.
Wow.
Yeah, kwa hiyo mateso ambayo amepitia nimeyaona kwa umri mdogo, huwezi kuamini, mpaka wakati mwingine najiona kama ni mtu tofauti sana. Mimi nilikuwa mtoto sana, lakini nilikuwa mpaka leo kumbukumbu ya ambacho alikuwa anafanyiwa mama yangu na nakumbuka. Yaani ni kitu cha ajabu ambacho sidhani kama kuna watu wapo najua, lakini sio wengi sana ambao wamepewa hiyo maana ya hiyo ni karama kiukweli.
Hiyo karama. Ni kweli, ni kweli.
Ya, kwa hiyo ya mama yuko hai.
Mama yupo hai? Okay.
Yuko hai kabisa na namshukuru Mungu.
Na nyinyi mko wangapi pale nyumbani?
Kama ninavyokuambia babangu alikuwa kidogo tofauti. Kwa hiyo tumezaliwa wengi lakini matawi. Lakini mi kwa mama bahati nzuri au mbaya nimezaliwa peke yangu kwa upande wa baba na mama yangu, lakini mama ana watoto wengine wawili ambao ni wadogo zangu, wote ni wa kiume. Mamangu hajawahi kuzaa mtoto wa kike.
Wow. I see. That's so nice.
Kwa hiyo, Hivyo ndivyo ilivyo brother.
Okay. Hizo habari za I mean, gender violence zinatokea sana kwenye majumba.
Ni kweli.
Wewe kama muhanga, hii imekuathiri kiasi gani?
Ndio sababu nikiona mfano kuna wimbo wangu nilitoa unaitwa Yana Mwisho, namzungumzia mama.
Okay. Kwa ile ni story yako ya kweli?
Yani ni story ambayo sio tu ya kweli, yani inaishi kwenye maisha yangu siku zote.
Yana mwisho.
Yana Mwisho.
Okay.
Lakini kuna story kama ambayo inaitwa Chozi la Mama.
Okay.
Ni story ambayo ni ya kwangu kabisa kwa sababu kweli nilimpoteza mama.
Okay.
Ya, kwa hiyo kwa upande fulani sio tu naongea na Watanzania kwa sababu mimi ni msanii lazima niimbe nisikilize mtu wa idea, lakini kuna vitu ambavyo wakati mwingine pia vinanihusu na ni vitu ambavyo jamii nzima kwa ujumla wanavitambua.
Okay.
Waga unatumia muda gani Best Nasso kuandika wimbo mmoja? How long does it take kwako?
Imekuwa ni swali zuri sana kwa sababu ni maisha ambayo natamani kuyazungumza watu wajue.
Okay, tuambie.
Mimi mfano wimbo wa story huwa nauandaa haipungui miezi 3 kwenda mbele.
Usiniambie.
Lakini wimbo wa kawaida huwa naweza nikatumia dakika 5 mpaka 10. Mfano nyimbo zangu za mapenzi, mfano wimbo ambao pia nimeachia sasa hivi na ndio nafikiri ni kitu kikubwa leo. Mimi ninasema nina bahati sana sababu natambulisha wimbo, lakini sio tu kutambulisha wimbo, pia Zamaradi nilikuwa natamani kufika hapa. Kwa hiyo ni kwangu ni bahati kubwa. Ni wimbo ambao sikutumia muda mwingi kuuandaa.
Karibu sana.
Nilikuwa nasafiri, nilifika Bukoba pale. Kuna jamaa tulikuwa tunawasubiri kwa sababu ya kuja kuonana ambao ndio walikuwa wamenikodi show. Kwa katika kuwasubiri nikaona nisikae tu hotel, nikaenda studio. Huwezi kuamini bro, nilitumia kama dakika 7 hivi. Nikawa nimemaliza wimbo, nimeurekodi kila kitu.
Okay.
Alafu baadaye nikautuma Dar es Salaam kwa ajili ya mixing. Kwa hiyo nilichukua muda mfupi, ingawa watu wanahusika katika nyimbo zangu zinazopendwa. Unaniweza ni wimbo ambao mi pia binafsi tu naupenda, lakini nilitumia muda mfupi. Ila story mara nyingi natumia muda mrefu kwa sababu sitaki kutoka nje ya mada.
Okay.
Natamani nikifanya kitu kinachohusu story basi nikizungumzie kisiishi tu leo, lakini kuna siku tutakuwa hatupo, tukumbukwe hata kama wakina Marijani na watu wengine.
Unahisi ikitokea siku haupo kwa nyimbo ulizozifanya so far zina legacy, zina alama, tutakukumbuka?
Kubwa sana, kubwa sana. Tena nafikiri zitakuwa na alama kubwa kwa sababu wanasema ondoka wakusifie. Nafikiri nitakuwa na nafasi kubwa zaidi kwa sababu muziki wangu mimi, hizi story ambazo nazitengeneza zilikuwepo, wazee walifanya, lakini zipo zinaishi na hazitoweza kupotea kwa sababu dunia bado inaendelea.
Ni kweli. Kweli.
Kwa lazima nibaki na kumbuka kabisa brother.
Okay. Haya. Wimbo gani so far katika nyimbo ulizozifanya umekulipa? Una kitu kikubwa umekupa?
Okay. Kiukweli kabisa wimbo ambao umenipa kitu kikubwa ni Narudi Kijijini.
Narudi Kijijini.
Yeah, Narudi Kijijini umenipa kitu kikubwa.
Kuna story hapo kwenye Narudi Kijijini. Tena kuna mtu kasema nikuulize, nisipokuuliza atanilaumu sana. Video Vixen wa Narudi Kijijini. Nadhani ni Aunty Ezekiel.
Auntie. Yeah.
Rumor has it kwamba you guys mlikuwa mna kitu pale katikati.
Kwa kawaida kabisa mnataka kuniingiza kwenye maisha ya watoto wa Dar es Salaam, mimi naita, kwa sababu huwa mara nyingi kila wanachokifanya lazima wakizungumze. Unajua mimi nampenda mama, ndio maana namzungumzia mama kila siku.
Okay. Okay.
Kwa nini mtu fulani nikiwa naye au nikiwa nimefunua sketi ya fulani basi nizungumze na mvua nguo mama. Kwa hiyo mimi nafikiri haya sio mambo ya kuzungumza kiukweli kabisa, na sio vitu vizuri. Na nataka tu niwaambie hata ndugu zangu wengine ambao tuko kwenye industry, kuna vitu vingi vya kuzungumza. Tunajua game haiendi bila mambo fulani sasa hivi. Lakini yako ya njia nyingi tunaweza kutengeneza. Isiwe tu mpaka kwa sababu fulani hivi wanamtambua watu basi nikimzungumzia sio maisha mazuri sana. Mimi nafikiri tulifanya kazi, tulikuwa marafiki, na kazi ilienda vizuri.
Ila we na anti mko cool.
Na labda tu niwakumbushe watu wengi wanamkumbuka tu anti, lakini wanasahau kuna Mamuada ambayo pia ilikuwa na watu wengi.
Kuna Batuli pale, Grace Mapunda.
Kuna Batuli, kuna mtu kama kuna mzee nani, mzee Chilo, ya kuna Bro Lado pale, walikuwa artist kibao, afu kipindi kile walikuwa wana nguvu kubwa zaidi. Lakini kwa nini wazungumziwa, wanazungumziwa tu anti?
Ndio ujue kulikuwa kuna kitu hapo, ndio maana wanang'ang'ania sana.
Hapana bro. Hapana, mimi nafikiri wote ni walikuwa washikaji, tulikuwa kwenye hustling, tunatafutana, tunafanya kazi, yeah, ni kitu kizuri.
Are you under management kwa sasa?
Hapana.
Why?
Kwa sababu kwanza kabisa mi binafsi naujua mziki ambavyo upo sasa hivi. Mziki ni biashara kubwa.
Okay. Okay.
Alafu labda tu niongee tu ukweli.
Mimi ni wakati mwingine hutaki kujisifia, lakini acha tu nijisifie.
Jipige tarumbeta.
Leo hata kesho na kesho kutwa pengine akija kujulikana watu wakifuatilia watajua ni nini nilikuwa nazungumza. Mimi ndo msanii pekee ambaye kwanza na nguvu na naweza kuwa na nguvu nje ya nchi kuliko msanii yoyote anayetoka Tanzania. Bro, ni kitu cha ajabu ambacho huwezi kukiamini, lakini nataka kukwambia hivi.
Tuambie how. Ndio.
Mimi ndo msanii wa kwanza ambaye sijachezwa TV za nje ya nchi. Sawa, kwa kipindi cha nyuma.
Okay.
Lakini ndio msanii ambaye nyimbo zangu zilikuwa zina nguvu zaidi kwa nchi tofauti tofauti Afrika. Mfano Kongo, mimi nilikuwa na nguvu kuliko msanii yoyote. Yaani kuacha Mr Nice.
Ulikuwa au mpaka sasa hivi unayo?
Kwa sasa hivi sina nguvu kama nilikuwa nayo kipindi kile.
Kwa nini?
Unajua lazima tuongee ukweli penye ukweli.
Ni kweli.
Kila kitu kinakwenda na wakati.
Ni kweli.
Wakati uliopo sasa hivi kuna watu wana nguvu ya pushing.
Ni kweli.
Mziki umesha kwenda, umekuwa pia unajua hata Nigeria Two Face alikuwa na nguvu kuliko msanii yoyote na wimbo wake ule wa African Queen.
African Queen and all that. Yeah.
Lakini leo Tanzania unaweza kumuulizia Two Face, pia kuna mtu akawa anajiuliza katika vijana ambao pengine ni age ambayo ndio sasa hivi tunaanza kufika 17, 15 hivyo.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ni naweza nikasema hiyo ni bahati, kwa sababu mziki wa Afrika una nguvu na ukiufanya vizuri una nguvu.
Kweli.
Mimi nafanya mziki real wa Afrika ambao ni mziki popote ukiupeleka unakwenda, ndio sababu ulikuwa na nguvu. Sasa hivi kwa nini naweza nikasema hiyo nguvu haipo? Kwa sababu kuna watu wamepush zaidi. Kuna vitu vingine inabidi ulazimishe kuua kitu fulani. Lakini nasema tulikuwa kwenye ile point ya management, ndio maana nimeleta haya.
Management. Ni kweli.
Nasema hivi kwa sababu sihitaji niwe na management ambayo tutaendelea kufanya yale yale maisha ya zamani. Kuna watu mtu anakufuata anakuambia Nasso tufanye kazi, lakini ukiangalia mipango yake, ukiangalia mahesabu yake, unaona kabisa nitafanya kazi nitabaki kuwa napoteza muda. Umeelewa? Nataka niwe na mtu ambaye tunafanya kazi. Okay? Atakuwa tayari amalize mwezi au wiki mbili aende Nigeria kukaa kwa ajili ya kumtafuta mtu fulani, au aende South Africa kukaa kwa ajili ya kumtafuta mtu fulani, au aende kwa ajili ya kufanya promotion kwa media za nchi fulani. Unajua hao ndio watu ambao mimi nawahitaji kiukweli kabisa. Ndio maana sina management hadi leo. Lakini nafikiri kila kitu kina sababu.
Okay.
Mungu ni mkubwa. Kuna siku nitakuwa na management ambayo ninahitaji na tunaweza kufanya kazi vizuri.
Kwa hitajio la management lipo, lakini hawajapatikana wale serious
Wale serious ambao wanaweza kusupport muziki. Kwa sababu bro, mi kuna wasanii hapa Tanzania wanachezwa Trace karibia kila siku.
Ni kweli.
Yaani kila siku ukifungua tu TV, ukienda muziki si ukani, wanachezwa kila siku.
Ni kweli.
Lakini hawana nguvu bado, wala hamna cha ajabu walichokifanya Afrika. Zaidi wapo baadhi ambao ndio kila siku wao wanaendelea kufanya vizuri. Na hapo ndio unajiuliza kwa nini. Kuna watu pia wapo wanasapoti mziki, lakini wanasupport kwa sababu tu wameambiwa huu ni mziki wa kisasa, unaweza kufanya vizuri. Hakuna hiyo kitu. Mziki unaofanya vizuri ni wa kibunifu. Ni ala ambazo mtu anaweza kawa hajazisikia, akizisikia ajiulize hiki ni nini.
Nakuelewa.
Ndio maana tuliletewa yale maskele kwa kipindi kile, biti lile ningekuwa nimefanya kama mimi brothers, ungesema nimepiga mdundiko huko sio wapi.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani sio rahisi kabisa kusupport. Kwa sababu ni vitu ambavyo havieleweki, yani hivyo. Sasa hivyo ukileta kwa watu ambao hawajui na wana ubongo mdogo, wataona umefanya kitu cha ajabu sana, wenzako hawafanyi hivyo, wanafanya hivyo, unategemea nani achukue? Unaelewa? Lakini kumbe hiki ndio kitu kizuri. Ndio maana leo nakwambia nilikuwa na nguvu au nina nguvu au muziki nikifanya unaenda mbali, kwa sababu ni vitu tofauti. Wanasikia pia wanashangaa, ni nini huyu anaimbaje? Hiki ni kitu gani? Mimi nimefanya narudia kukuambia, ni msanii wa pili kufanya nini show DRC, watatu. Wa kwanza alikuwa Mr Nice, wa pili alikuwa Kingwendu, wa tatu nilikuwa mimi.
Kingwendu huyu?
Kingwendu alihit sana bro, yani vitu ambavyo ni vya ajabu sana.
Sikuwahi kujua.
Alihit sana Kongo, alihit Mozambiki, alihit Burundi hivyo. Na zote ni nchi ambazo mimi pia nimepiga show, lakini ni msanii wa tatu. Kwa hiyo kama nimeweza kufanya hivyo, maana yake nguvu yangu ni kubwa. Alafu sio muda mrefu sana.
Kwa sababu mimi safari yangu hata ya mwisho nilienda mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi nilienda Mozambiki.
Okay.
Kwa hiyo nafasi zipo, tunaweza kufanya, lakini kikubwa au siri ya hivyo ni ule ubunifu wa mziki tofauti.
BEST NASSO, hapo hapo kwenye management na utoaji wa kazi. Kwa kuwa hauna management sasa, umesimama wewe kama wewe. Kuna changamoto unazozipitia na ni ngumu, lakini unatupa smile kwamba things are okay, lakini deep inside you are burning, au vitu vinaenda vizuri tu smoothly?
Brother, hata ukiwa na management changamoto huwezi kosa. Hivyo vitu vipo. Lakini kikubwa ni kukabiliana navyo. Mi kwangu naona poa kwa sababu ngoma zinatoka. Sasa hivi nimekuja kutambulisha video mpya na inaitwa Unaniweza na inafanya vizuri. Nimefanya mwenyewe, basi nimemudu. Hii kitu inawashinda wasanii wengi sana. Ndio maana leo naona kuna ndugu yangu anaitwa 20 Pa, ni ndugu yangu jamani. Naomba tu Watanzania mjue, mnasemaga nina beef na huyu mtu, ni ndugu yangu. Mpaka leo ameshindwa kurudi, anashindwa, sio kama hana nyimbo mpya au ana nyimbo nzuri. Anazo nyingi, lakini kikubwa ni hivi vitu sasa hivi industry ni video. Budget sijui nini nini, usumbufu ni mwingi, yani vinakatisha tamaa usipokuwa umeamua. Umeona vitu ambavyo leo kuna kina mabrother, watu kama wakina Chidi Benz, ni watu ambao ni wakubwa, umeona, na wanaweza mziki, ni mafundi sana. Mimi mtu kama Chidi namheshimu sana sana kwa sababu ni msanii ambaye ni mkubwa, nimemkuta, ni brother, ni baba, unajua. Lakini pia yeye videos zilikuwa zinamsumbua na yuko mjini mpaka itokee fulani amemsupport, amefanya hivi. Kwa hiyo ni kitu kigumu kidogo. Wakina Feruzi, wakina nani, mi bro nafanya video, yani kila kitu kiko sawa na nitaendelea kuachia video kila siku sababu ngoma ninazo, video ninazo, naweza nikafanya. Nimeamua mziki ndo maisha yangu. Kwa hiyo kwa nini nishindwe?
Okay.
Siwezi kushindwa. Ndio maana nimekuwa msanii wa kwanza kabisa, msanii wa kwanza kutoboa akiwa yuko mkoani. Mimi nimetoboa niko mkoani.
Lakini hata Belle 9 katoboa akiwa mkoani.
Belle 9 katoboa akiwa mkoani ni kweli, lakini Belle 9 kidogo hata zile hatua ni nafuu. Kipindi kile ulikuwa unaweza hata ukatoka asubuhi ukatroti hadi Morogoro ukafika. Lakini ilikuwa sio rahisi kutroti hapa hadi Mara.
Wewe tunazungumzia kilomita nyingi za mraba.
Bro, huko ni mwisho wa dunia.
Mara.
Lakini nilitoboa. Kwanza kuna kauli ambayo pia nataka niweke sawa. Kuna watu wanasema Nasso ni wa kanda ya Ziwa. Kiukweli leo sasa hivi mtu ataende akashike mic huko Mtwara wapi? Yaani aliyokuja kuchukua nafasi ya Nasso ni Harmonize leo. Lakini huko Mtwara Harmonize kwa sababu sasa hivi yuko kwenye peak na kule ni kwao.
Harmonize kivipi hapo? Sijakuelewa.
Lakini mimi nilikuwa napendwa hiyo Mtwara, Lindi, sijui wapi, kama nimezaliwa kule. Yaani haki ya Mungu na hapa. Hii naongea ni ukweli kabisa wa Mungu. Msemo wa rais wangu nampenda sana, anasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Okay. Ni mpenzi wa Mungu.
Na mimi ni msema ukweli, mimi ni mpenzi wa Mungu kwa kweli. Naongea ukweli. Mimi sio wa kanda ya Ziwa tu. Mimi ni wa Tanzania nzima.
Wewe ni wa Tanzania nzima.
Kabisa. Kwa sababu ukienda Tanga utanikuta, ukienda Arusha utanikuta, Moshi utanikuta, ukienda kama hivyo huko Lindi, Njombe, sio wapi utanikuta. Kwa hiyo na kingine kuonyesha kwamba ni kweli mimi sio tu wa kanda ya Ziwa. Hata show mpaka leo kuna ndugu zetu hawa Ebony FM. Iboni wamewahi kukodi wasanii wengi sana kuwapeleka Iringa.
Okay.
Lakini mimi ni moja kati ya wasanii waliovunja rekodi kwenye klabu yao. Hii naongea kwa sababu kile ni kituo cha radio. Siwezi kuongea vitu ambavyo ni vya kukizushia au ni nini. Ni msanii ambaye nimevunja rekodi. Kwa kama nimevunja rekodi huko, basi mimi sio wa kanda ya Ziwa, ni wa kila sehemu.
Wa kila sehemu.
Wa kila sehemu.
Okay. Aya, tuzungumze kwenye muziki sasa kimapato, kama sehemu ya biashara. Tuzungumzie uhalisia wa jambo lilivyo. Wasanii wengi sana wamejikita sana kutegemea shows ili kupata vipato vyao. Lakini kuna digital platforms ambazo ziko zina run, zinachukua kazi na zinarusha na zinafanya vizuri pia. Nikizungumzia sehemu kama Boomplay, sehemu kama Ngoma, Mkito na nyingine zinazofanana. Wewe vipi, unazitumia hizi digital platforms vizuri? Au kuna ukanjanja ndani?
Nazitumia ingawa sio kwa wingi, lakini nazitumia.
Kwa mfano au Boomplay nawatumia, ngoma nawatumia, lakini pia watu kama Mkito tulianza zamani zaidi, au ndio watu ambao wa kwanza alianza kuwatumia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kokote nipo, ingawa kuna baadhi ya nani nyingine sipo, lakini nashukuru kwa sababu ukiangalia tulikuwa hatuamini katika hizi.
Mm. Mm.
Wasanii wengi tulikuwa tunaamini katika show kama ambavyo unasema, na tulikuwa tunapuuzia, unajua ni vishingapi hivyo vinavyoingia huko, yani nini, afu unaangalia process na nini.
Mm. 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 YouTube sijui ngapi ya. Mm.
Wasanii wengi wanafeli. Ndio maana ukiangalia leo kuna wasanii wakubwa, narudia tena kaka zetu akina nani, akina Tundaman, unakuta subscribe ni wachache kwenye YouTube channel yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta msanii hata kufungua YouTube channel ilikuwa issue.
Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni kweli tulikuwa tuna tatizo, lakini ilikuwa pia ni elimu tunatakiwa tupewe kama wasanii, na ndio maana tuna baraza.
Mm. Mm. Mm.
Unajua unapokuwa baba wakati mwingine inabidi mtoto kuna baadhi ya vitu pia umweke sawa, sio lazima tu akafundishwe shule.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tulitakiwa hizi elimu tupewe mapema na tulio wengi.
Mm.
Mimi binafsi nashukuru Mungu nazitumia hizo.
Mm. Mm. Hapo hapo kwenye kuzitumia, kuna tetesi zipo katikati hapa zikisemwa kana kwamba wasanii wengi wanazitumia hizi, lakini sio wao ambao wako front. Namaanisha kuna middleman, kuna madalali hapa katikati.
Ni kweli madalali.
Kuna kwenye udalali hapa katikati, mara nyingi wale madalali wanawatake you guys for granted, wanapata faida nyingi mno kukushinda hata ninyi wenyewe ambao mnamiliki, mnakisha studio, mnafanya productions na vitu vingine vya namna hiyo.
Kuliko
Swali linakuja, je, wewe uko front au una dalali wako katikati?
mfano unapozungumzia kama au ngoma tayari ni madalali.
Mm.
Kwa hiyo unapozungumzia sijui nini ni madalali.
Mm. Mm.
Kiufupi Tanzania, labda tu niseme hakuna msanii ambaye anachukua moja kwa moja, hayupo.
Kila kitu ni udalali. Mm. Mm. Ni udalali. Lakini hapa hapo swali ni sawa kwa hivyo?
Wakati mwingine mi naona pia ni sawa, lakini wakati mwingine sio sawa.
Mm. Mm. Kwa nini sio sawa?
Kwa nini sio sawa? Kwa sababu YouTube ipo, mi sinaso, sinaweza kupambana kuifikia.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa nini nisipambane?
Mm.
Nimeshindwa wapi?
Mm.
Kama yuko mtu ameweza kunisaidia akapambana akaifikia, kwa nini tusisaidiane ili na yeye iwe jasho lake ni kule kupambana kuifikia, alafu mimi jasho langu ni hiki ninachokifanya ili tupate kile ki-income, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mi nafikiri ni sawa tu, kwa sababu kila mtu sasa hivi anatafuta maisha. Kwa hiyo ni moja ya ajira za watu wengine.
Mm.
Ingawa sasa kitu tu kikubwa ambacho mi naona kwenye upande wa hii pasenti kidogo tujaribu kuweka sawa, kwa sababu msanii kama msanii ndo anafanya labda kitu kikubwa au ndo anafanya mambo yote, wewe kazi yako kuweka tu, tujaribu kumbalansia angalau kidogo tu, sababu kuna watu wanachukua asilimia 40, wengine 60, wengine wakati mwingine pia kuna watu wanaweza kukaa na kuzungumza na hawa ambao ni madalali wakaweka sawa utaratibu.
Mm. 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 Mm.
Mfano kuna wenzetu, siwezi kuwataja, lakini wao wana nguvu, wanachokiingiza ni kikubwa zaidi, kwa hata sauti zao kidogo zimekuwa zina nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Yani ameweza kumwambia bwana, wewe unachukua hiki, mimi naona hiki ni kikubwa, la sivyo tunavunja mkataba, tu balance, uchukue hiki, ufanye hivi, wanaenda sawa.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni maongezi, nafasi bado zipo, tukiamua kuongea nao vizuri inawezekana.
Kikubwa ni mwanzo. Mm.
Lakini sasa unajua wasanii wengi Watanzania wengi wamekuwa waoga, kwa sababu kuna muda mtu kusema bwana tuongee au tuvunje mkataba tufanyeje, wanakukubalia wakati mwingine, afu unashangaa baada ya siku tatu wiki akaunti yako imeibiwa.
Mm. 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 Maybe.
Ni watu wamehaki wamepita nayo, hasa wanaingizia wapi?
Kwa hiyo kuna ukanjanja mwingi hapa unaendelea.
Kwa hiyo mtu mwingine unakuta anaogopa, nafanyaje hivyo.
Mm.
Hiyo ndio shida pia nyingine kubwa.
Kwa mnaonewa.
Kuonewa kupo bro, kuonewa kupo kwa kiasi fulani, lakini pia
Mm. Mm. Mm.
kwa nini tuonewe?
Mm.
Hili ndio swali la kujiuliza. Kwa nini?
That's the question. Naomba tuishie hapo kwenye kwa nini muonewe. Una majuto yote katika maisha yako Best Nasso?
Majuto?
Mm.
Hapana. Naona niko sawa.
Kila kitu kiko sawa kabisa.
Kiko vizuri kabisa.
Kuna jambo ambalo uliwahi kulipambania sana ukatake risk alafu alikufanikiwa lilikuumiza?
Ni kweli.
Mm. Lipi hilo?
Hilo jambo ni kwamba katika maisha yangu wakati ni mtoto nilikuwa napenda sana shule.
Mm. Mm. Mm.
Sana. Alafu bahati nzuri
Mm.
tangu naanza
Mm.
primary
Mm.
Niliwahi kuongozwa darasa la kwanza tu. Madarasa yote sijawahi kuongozwa, mimi ndio nimeongoza.
Na hapo elimu yako ilishia kidato cha ngapi? Au level gani?
Okay, jambo zuri sana. Mimi nilishia form 2 bro. Yaani huo ni ukweli kabisa.
Form 2.
Yeah, na ndio maana nasema hiki umenikumbusha kwa sababu awali nilisema babangu mimi alikuwa mlevi na nini. Kwa hiyo alikuwa anafukuza fukuza kina mama. Kuna baadhi ya ndugu walituomba. Yani kwamba huyu bwana ana maisha haya na nini, hebu ngoja tumchukue watoto tumsaidie. Alafu katika kutuchukua kule ndo tukakutana na changamoto zilizotufanya wengine elimu zetu zimekuwa za shida.
Kulelewa kwa ndugu.
Kwa ndugu.
Yes.
Yeah, yani tushawahi kuchukuliwa tukawa tunaishi maisha ya kufanya kazi tu na sio kupata elimu.
Mm.
Mwisho wa siku unajua tena ukiwa mtoto unaona sasa hii nini, unaachana na habari ya elimu unaingia kwenye maisha mengine kwa sababu ushaanza kujitambua jana.
Mm. Mm.
Hivyo ndio maisha ambayo tumepitia. Kwa hiyo hicho ndio kuna muda kikaa namuangalia yule ndugu, wakati mwingine roho inaniuma sana, lakini naona basi Mungu ana sababu.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Katika hapo kwenye kusoma na kila kitu, nadhani ulikuwa unasoma lakini ulikuwa na malengo. Kama sio music, ulikuwa na dream gani nyingine?
I see.
Eh.
Zamani nilikuwa napenda sana ubunge.
Mm.
Na sababu ya kupenda ubunge, baba yangu mkubwa alikuwa anamuendesha mbunge.
Usiniambie. Eh. Ala.
Alikuwa anamuendesha mbunge mmoja, alikuwa anaitwa Kizango.
Okay.
Ni mbunge wa Tanga nafikiri huyo.
Mm.
Kizango. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa nikipata ile sifa babako anamuendesha mbunge, yani naona huyu mbunge huyu ni mtu aina gani huyu mbunge?
Mm. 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 Mm.
Kwani mimi nisiwe mbunge? Sasa bibi yangu alikuwa ananiambia ukitaka kuwa mbunge, ukisoma sana ndo unakuwa mbunge.
Mm. Mm.
Lazima uwe na elimu, ana elimu sana. Mbona kwa hiyo yule ana elimu sana, ana elimu mpaka anaongea hadi na wale malaika.
Mm. Mm.
Yaani ana elimu hadi anaongea na malaika.
Bibi anakutengeneza.
Bibi ananiambia hivyo. Kwa sasa ana elimu hadi anaongea na malaika. Mbona malaika nasikia ni wazuri sana malaika.
Eh, eh.
Yeye anaongea nao. Kwa hiyo nikaa natamani basi hebu ngoja na mimi nisome, labda na mimi nitakuja kuwa mbunge na mimi niongee na malaika. Ni hivyo yani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana ubunge kiukweli.
Speaking of ubunge, tunazungumza na siasa hapo hapo, maana ubunge ndo siasa yenyewe. Tumetoka kupiga kura juzi, tumemaliza uchaguzi. Kwanza ulipiga kura eh?
Yeah, kura nimepiga.
Uliandikishia maana una sehemu mbili wewe.
Bro, mimi kiukweli kabisa ni Mwanza. Hapa naongea na wewe, mi nimekuja tarehe ngapi?
Uliandikishia eh.
Nimekuja tarehe 20 na ngapi ilikuwa ile?
Mm.
No, nimekuja tarehe 2.
Tarehe 2.
Tarehe 2.
Okay. Una wito gani kwa wabunge ambao wamekosa majimbo?
Kiukweli kabisa unapopambana wakati mwingine pia lazima ukubali kuna kufaulu au kufeli, yani kushindwa na kufanikisha.
Eh. Mm. Sawa kabisa. Mm.
Naona sio kukatwa miguu, bado nafasi zipo, wanaweza kuendelea kupambana.
Mm. Mm.
Wakati mwingine mambo mengine yataenda sawa.
Mm. Okay.
Ndio maana leo hata mimi nasema nilikuwa na nguvu labda wakati fulani hivi sehemu fulani, leo kuna watu wana nguvu zaidi, kwa hiyo tunazidiana.
Mm.
Kuna wakati unakuwa hivi, kuna wakati inakuwa tofauti kidogo, lakini sio sababu ya wewe kukurudisha nyuma au kushindwa plani.
Mm. Nakuelewa. Kwa kumalizia tu, naomba tufunge kikao chetu hiki cha dharura na wimbo huu mpya ambao umeuachia recently.
Sawa. Yeah.
Any story about it?
Unajua hii dunia pia wakati mwingine tunafanya story, lakini kuna muda pia inatakiwa tuwatengenezee mazingira mazuri ya watu pia kusikiliza.
Mm. Mm.
Wakati mwingine wasio tu wanaumia tu, wanafurahi.
Mm. Mm. Mm.
Huu unazungumzia kijana ambaye ndio nimeingia kwenye mahusiano, lakini nimekutana na mtu ambaye sasa nafikiri yes, this is my choice.
Mm. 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 Mm.
Yani hapa sasa hunichomoi, ameniweza, nafurahi naye.
Mm. Okay. Mm.
Lakini katika hapo natamani tuwe na familia nzuri.
Mm.
Na ni wimbo fulani wa kuzungumzia maisha ya ndoa.
Mm.
Huu nafikiri utakuwa special kwa wale ambao wana ndoa zao.
Mm. Mm.
Hata ukipigwa ukumbini na hisi watakuwa wanajisikia vizuri.
Ingawa mimi naupenda sana Hadija.
Hadija, basi una tabia mbaya brother.
Hebu tuimbie kidogo Hadija bwana. Naupenda sana Hadija.
Una tabia mbaya ukiona hivi.
Nimekuwa muwazi lakini.
Kwa nini unaupenda?
Wewe umeniambia ukweli, mkweli ni naupenda sana Hadija.
Kwa nini unaupenda Hadija? Kwa sababu Hadija, mi katika wimbo ambao naona kabisa ni story ambayo haikunifani Hadija.
Mm.
Kwa sababu kwanza unashawishi kutongoza wake za watu.
Mm.
Sasa hufai huo brother. Mimi naomba usiupende, nichague mwingine katika nyimbo zako.
Mimi napenda tu Hadija, napenda rhythm, napenda sijaenda kwenye maudhui sana sana.
Okay.
I just love the rhythm kwamba ukipigwa, na nadhani ndio wimbo pekee ambao nikiusikia katika listi zako, katika listi yako ya nyimbo ambazo umefanya, yenyewe kidogo inakufanya ushake kidogo, kisura, and all that. I'm not good in singing. Hebu tupe kionjo kidogo cha Hadija.
Hadija kamweleza ukweli akasema alright, tukapanga promise mama, Lakini Hadija hakutokea, akanipa mawazo, sikujua chanzo. Mimi natembea peke yangu naongea, Hadija wanifanya naumia. Mama, hivi ni nini chanzo? Ni kweli hata kama umewahiwa kwangu sio tatizo mimi. Sikulaumu kwa kuvunja ile promise, nachotaka kuelewa utanifariji moyo, awe si wa kwanza kushare. Hadija nifanye niwe wako. Hadija ndani ya moyo wako mama.
Umetisha sana. Mimi nimekurudisha nyuma naona.
Asante brother. Nyuma sana, nyuma sana.
Na video ya Hadija ilikuwa imechangamka sana. Ulikuwa under management nini?
Kipindi hicho
Video ilikuwa imewekwa hela pale, unaona kabisa.
alikuwa na uongozi wa Kayombo Doctor. Kitu ambacho tu mimi nashukuru ni kwamba Kayombo bana alikuwa anajua ni nini natakiwa afanye kwa kipindi kile. Ya, kwa hiyo namshukuru, ni father namuita mlezi wangu yule, amenilea kabisa, sio tu kwa bosi.
Hamwezi kurudiana wewe na Kayombo tena kwenye kazi.
Tuko pamoja.
Kwa sasa hivi lakini sio manager, sio manager tena.
Yule ni babangu kabisa, sio management ya lakini ni father yule amenilea, na nashukuru Mungu ananishauri na bado tunaenda sawa.
Kwenye ushauri na nini?
Ananishauri vizuri kwa sababu nafikiri angekuwa ananishauri vibaya mpaka leo pengine ningekuwa mtu wa tofauti kidogo.
Nakuelewa. Basi waage washabiki wako, waambie kuhusu wimbo mpya wanaupataje and all that.
Okay, nautambulisha kwenu Watanzania na nchi nyingine za jirani ambazo mnatazama kituo chetu bora kabisa TV Zamaradi. Ni kwamba Best Nasso yupo, ana nyimbo nyingi, lakini huu wimbo nafikiri utakuwa ni bora pia katika nyimbo zangu bora. Unaitwa Unaniweza. Natamani utazame alafu jibu utakuwa nalo wewe mwenyewe. Unaniweza.
Mimi najua utaniambia.
Na production pia nafikiri imekaa vizuri, audio nzuri, video amefanya mdogo wangu Malezi, director mzuri ambaye anakuja vizuri kabisa Afrika. Sina mashaka nao.
Safi sana. Hivi Best Nasso ni jina lako kabisa au ni AKA?
Nasoro naitwa.
Ala.
Best ni rafiki.
Kwa hiyo jina lako ni Nasoro.
Nasoro mi ni rafiki Nasoro.
Umetisha. Mimi sikuwa najua.
Asante.
Kumbe bwana ni Nasoro. Exclusive hiyo umetupatia leo.
Naitwa Nasoro.
Basi mimi nikuage tu.
Bro, asante sana. Nashukuru kwa time yako. Mungu awabariki sana na leo nitaenda kulala vizuri kiukweli.
Thank you so so much. Thank you so much. Anytime. Anytime.
Asanteni sana. Naomba niondoke kabla mjanifukuza.
Karibu sana. Well, kama ulivyoona hapo tulikuwa tunaongea na Best Nasso, mtaalam sana huyu jamaa. Mimi nimemuita mfalme wa kanda ya Ziwa, lakini ameniambia ni Tanzania nzima. Ametoa facts zake kwa nini yeye ni wa Tanzania nzima. The guy is so good, anafanya vitu vizuri, wewe mwenyewe ni shahidi, lakini ni mtu ambaye ha shout out, hapendi makelele. Yeye anataka kazi nzuri tu iendelee. Hapo ndo mwisho wa kikao changu cha dharura na Best Nasso. Lakini wewe unao wakati wa kunishauri kwenye page yangu pale ya Instagram Abdul Writer, nipe comment. Nenda ZamaradiTV pale, tuambie unatamani niwe na nani next time. Shukrani nyingi sana zinaenda kwa CRDB na ZSSF kwa kukamilisha kila kitu. Thank you. Till next time.